Sisi labda tuseme tumeianza ligi kwa sababu mzunguko wa pili ndio tumeuanza na ndio tunaanza kupambana nao, kwa sababu tumeamua kusema ndio tunaanza kutetea ubingwa wa nchi hii. So unajua hakuna ubingwa mtamu kama wa msimu huu kuliko ubingwa wa msimu yote iliyopita. Msimu huu ni mtamu zaidi. Kwa hiyo leo tutaenda tulipoishia kwenye mechi iliyopita.
Maana majirani zenu jana, siku ya jana walipata ushindi pale Mwanza dhidi ya Geita Gold. Wakasema bwana, sasa hivi ng'ombe zao wanasema wanatafuta mtu wa kuchunga ng'ombe, wale ng'ombe ambao wamepewa Mayele. Nyie kwa upande wenu mnazungumziaje hili swala?
Sisi hatuchungi ng'ombe, sisi tunahangaika na makombe ambayo yanatupa heshima katika nchi hii. Sababu ukianza kuhangaika na uchungaji ng'ombe ujue umeishiwa kila kitu. Sisi hatuhangaiki na ng'ombe, sisi tunatafuta vikombe vya nchi hii. Ndio maana unakuta Simba inapambana kwa ajili ya kutafuta heshima ya ukanda huu wa CECAFA.
Game ya mwisho mlivyocheza na Dodoma ilikuwa ni ngumu sana pale uwanja wa Jamhuri ambapo mlishinda goli 1-0. Leo nafikiri upinzani utakuwa ni mkubwa sana, lakini kuna kukosekana kwa Bernard Morrison ambaye ana kadi tatu. Unafikiri ataacha pengo gani leo kwenye timu yenu?
Inshallah dua. Simba ina wachezaji 28 na wote wako kwenye viwango bora. Kuto kuwepo kwa Bernard Morrison sio shida. Simba ina wachezaji wengi sana sana, na wapo na wana ubora kama wa Morrison na wana ubora zaidi ya Morrison.
Mechi ya leo ya ligi kuu itakuwa ni ya mwisho. Mechi inayofuatia mtacheza na RS Berkane kwenye kombe la CAF. Unafikiri kwa upande wenu, kwa namna kiwango ambacho alikionyesha RS Berkane na leo itakuwa na mechi inayofuatia itakuwa ni mechi ya namna gani kwenu?
Kila mtu ashinde mechi nyumbani kwake, kwa sababu walitufunga kwao na sisi wanakuja nyumbani. Tutakutana nyumbani Lupaso hapo kwa Mzee Mkapa. Mechi zetu wanazijua wenyewe. Sisi kwa Mkapa tumerudisha ile heshima yetu, hatoki mtu. Kwa hiyo waje tu, waje watatukuta. Lakini hatuwezi kuizungumzia leo mechi ya RS Berkane wakati tuna mechi na Dodoma Jiji. Ngoja kwanza tumpasue leo Dodoma Jiji. Tukimpasua Dodoma Jiji ndio tuendelee na mambo ya RS Berkane.
Kwa namna ya kikosi ambacho mnacho, mnajiona kabisa msimu huu mkiendelea kuendeleza ule wembe wenu wa kuchukua makombe mfululizo?
Hii ndio Simba. Hii ndio Simba. Hatuwezi kufanya hadisi. Kwa nini tufanye hadisi? Unajua utamu wa ngoma, ingia ucheze. Sisi tunajiona bora kwa sababu tunashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kadri tunavyochukua ubingwa na ndivyo tunavyozidi kucheza mashindano makubwa na ndivyo tunavyozidi kuleta heshima ya nchi hii.
Msimu ulioisha mlichukua kombe, mkachukua pia ufungaji bora, kipa bora. Msimu huu kwenye swala zima la ufungaji, Simba kama mambo bado hayajakaa vizuri hivi. Kuna mtu anaongoza kule ana magoli 10 kwa Simba, lakini bado tunaona mambo hayajakaa vizuri. Unafikiri bado mna nafasi ya kuendelea kukitetea kiatu chenu?
Huyo mfungaji ana magoli 10, mfungaji anayefuata Simba na magoli 6. Kuna magoli 4 tu hapo ambapo kuna mtu anaweza akajikuta amepiga hat-trick tu watu wanaondoka. Simba si ndio zao kupiga hat-trick. Kwa hiyo sisi hatuna shida wala haitupi pressure. 4 years tumeongoza kwa wafungaji bora. 4 years tumeongoza kwa ubora wa Afrika Mashariki. 4 years ni klabu bora ambayo inaifanya Tanzania sasa hivi ionekane katika ukanda huu wa mpira. Hakuna klabu nyingine Afrika Mashariki na Kati. Simba bado wanaendelea kuwa bora na tutaendelea kuwa bora. Hao wengine watakuwa bora labda 235.
Tukizungumzia siku hizi kumekuwa na mambo kama kauli fulani, timu fulani ikishinda labda yuko kwenye uwanja fulani wanasema wamenunua game. Wewe kama mdau wa soka, unafikiri hii kauli zinajenga mpira wa soka au zinakuwa namna gani zinaathiri mpira wetu?
Mimi natafuta sana maduka wanayonunua magoli, sijui wanauza wapi. Kwa sababu ningepata hayo maduka wanayonunua magoli, ningewaambia wana Simba, jamani twende tukanunue magoli, tufunge hata 10. Hakuna cha kusema timu imeshinda imenunua mechi. Unanunuaje mechi? Unapigwa kwa uwezo, unacheza mpira kwa uwezo. Ila kuna mambo yetu tunayajua sisi ya figisu. Tunayajua hayo mambo. Ndio maana hatuwezi kusema kwamba eti kuna klabu inanunua mechi. Hakuna kununua mechi, ila kuna mambo yetu ya chini ya kapeti yanayofanyika na tunayaona, lakini si tuacheni, tutakutana mwisho wa msimu.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida.
Pembeni yangu hapa niko na shabiki wa Simba Sport Club. Bwana, habari yako?
Safi tu, mambo hivi basi.
Kwema kabisa bwana, tunazungumzia kwanza mchezo wa leo. Dodoma Jiji wako na Simba Sport Club, mechi ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Mechi ya kwanza mlipata ushindi wa goli 1-0, dakika za mwishoni kabisa alifunga Meddie Kagere. Unafikiri game ya leo itakuwa namna gani kwenu?
Bwana, game ya leo sio siri, tumeipania, tunahitaji ushindi wa pointi 3. Pointi 3 kitu muhimu.
Na msimu huu kuna ushindani mkubwa sana kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara. Majirani zenu jana wamepata ushindi wa goli 1-0. Leo mpo uwanjani. Wao wanasema msimu huu bwana, nyie mtaondoka kama mlivyoanza ligi. Nyie kwa namna yenu, kwa upande wenu mnazungumziaje hili swala?
Kwa mimi ninachozungumzia, kila mtu ashinde mechi zake. Hilo ndo la muhimu.
Kiatu cha ufungaji wa magoli msimu huu kimekuwa na ushindani pia. Kuna Mayele lakini pale kuna Lusajo.
Kwa upande wa Simba Sport Club kuna Meddie Kagere ambaye ana goli 6. Unafikiri kwa namna moja ama nyingine ameweza kutetea kile ambacho mlichukua msimu ulioisha?
Kwa upande wa ufungaji kwa kweli ni mgumu, sio siri. Watu wamejipanga, kuna Lusajo, kuna Mayele, hao wote wako vizuri. Kwa upande wetu ni mgumu sana.
Kwa namna ya kikosi ambacho mnacho msimu huu, mnajiona tena mkiendelea kuchukua ubingwa mara ya 5 mfululizo?
Inawezekana, pointi 8 sio nyingi, inawezekana. Inawezekana, bado nafasi tunayo.
Mechi inayokuja Simba Sport Club wanacheza dhidi ya RS Berkane kutoka Morocco kwenye kombe la CAF. Unafikiri Simba mnaweza kushinda hiyo mechi, na kwa namna ambayo kiwango alichokionyesha RS Berkane alivyokuwa nyumbani na nyinyi mlivyokionyesha, kwa namna moja ama nyingine, unafikiri unaipa nafasi gani Simba kwenye mchezo huo?
Naipa nafasi ya kusonga mbele. Tunaweza kushinda.
Bwana, shukrani sana.